Wako wanaoa, wadada wako wanaolewa, lakini wakati Joshua aliingia pale, Mungu akamwambia sunguke ule mji. Akasunguka mara ya kwanza, akasunguka mara ya pili, akasunguka mara ya tatu. Na sisi tumetumwa mahali hapa, nasema tumetumwa Getare kwa sababu ya kufungua mji wa Getare kutoka kwa maroho za uchawi, kutoka kwa maroho za ulevi. Biblia inasema wakasunguka mara ya kwanza, wakasunguka mara ya pili, wakasunguka mara ya tatu, wakasunguka mara ya nne. Na sisi tunaenda kusunguka mji huu na kila mapepo inayoshikilia watu wa Mungu na kila maroho inayoshikilia watu wa Mungu wanaenda kufunguliwa kwa jina la Yesu, wanaenda kukombolewa kwa jina la Yesu. Kila minyororo inayoshikilia watu ya kwamba wawezi fanya kitu chochote. Kuna watu wameshika mji huu ya kwamba mji huu hautafanya chochote, hata ukijaribu kufanya biashara haiwezi kuendelea, hata ukijaribu kujisukuma hauwezi kuendelea, maana kuna watu wameambiwa wafunge mji huu kwamba mji huu usiwahi fanikiwa. Lakini mtumishi wa Mungu Pastor Evans ametumwa kwa sababu ya kufungua mji huu, ametumwa kwa sababu ya kufungua watu ambao wamefungwa. Kuna watu wamefungwa, hakuna kuendelea, hakuna kurudi nyuma. Biblia inasema Yeriko ilikuwa imefungwa, hakuna kuenda mbele, hakuna kurudi nyuma, hakuna aliyeingia, hakuna aliyetoka. Kuna watu maisha yao yamefungwa kwamba wao hawawezi kuendelea. Unajaribu kuingia kwa ndoa, haiwezekani. Unajaribu kufanya biashara, haiwezekani. Umejaribu kwa nguvu zako, haiwezekani, maana kuna watu wamefungwa. Lakini leo, kesho, mpaka siku ya